ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا، ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. صدق الله.
Tumeshajipanga vyema wala haturudi nyuma, tena wazi tunasema aluta continua. 2015 tutaonesha mfano, kwani ushindi mnono hakika tutachukua. Wapinzani weshalewa, wameshachanganyikiwa, rasimu kwa umekuwa mwiba umewaingia. Haweshi visingizio na kudanganya wenzao, umefika mwisho wao, hawana la kutwambia. Mbili kwao ndio dhiki na tatu hawazitaki, hawajama mamluki nchi wanainabia. Hebu watuambie kweli wameungana kwa hili, au wenzao akili ndio wanawachezea. Bunge nimetukanana mashoga wakaitana, au wameshaoana hawataki kutwambia. Tunawambia hadhira, hivi sivyo vyama bora, siasa si biashara au watu kuhada. Ukweli hatuwafichi hata wadhikiri uchi, hatutoachia nchi hadi mwisho wa dunia. CCM tuko fiti, tunatamba kwenye chati, tunatamka kwa dhati, muungano tabakia. Na muungano kweli ni wa serikali mbili, asiyetaka kwa hili na ahame Tanzania. Muungano kudumisha, hilo kwetu fawahisha, hawatotubabaisha wale wasojitambua. Tukudumisha hilo kwetu fawahisha, hawatotubabaisha wale wasojitambua. Tunampongeza sisi Mheshimiwa Rais kulipatia nafasi akachukua hatua kwa kutumia busara na hekima ilo bora, ili kukuruka kara za katiba kuondoa. Muungano kudumisha hilo kwetu.
Tufawahisha, hawatotubabaisha wale wasojitambua. Tunampongeza sisi Mheshimiwa Rais kulipatia nafasi akachukua hatua kwa kutumia busara na hekima ilo bora, ili kukuruka kara za katiba kuondoa. Baba Shamsi, kwa kweli sasa kuna mafedhuli kumwagia tindikali watu wasona hatia. Hatia siasa ya mkoa wetu sasa ninawa.
Walichokoza, mwenezi akawajibu, na kwa bahati nzuri alipowajibu baada ya siku tatu, basi wakaanza kufunga safari kuondoka. Sasa leo wameanza kuchokoza tena. Mheshimiwa, naomba kila atakayepanda katika jukwaa hili awape vitu, ikiwezekana kesho na kesho kutwa waanze kupanda majahazi. Mheshimiwa Katibu wa CCM wa mkoa, karibu.
Hii kumwalika mbele yenu katibu wa siasa na uenezi wa wilaya ya Mjini ndugu Baraka Shamte atayarishe njia ya kumleta mwenyekiti wa mkoa. Ndugu Shamte, tafadhali.
Narudia na kikao cha ndugu Seif Sharifu alichofanya Amani, akazungumza habari ya fitina. Fitina ndiyo hoja yangu leo hapa katika muda mfupi nitakaoutumia kufahamisha kwamba fitna wa mwanzo mwenyekiti ni Seif Sharifu, na nina sababu Harage huyu kumwita fitna, na katibu wake ndugu Moyo Hassan Nasoro Moyo ndio katibu wa fitna. Nazo sababu ninazozungumzia juu ya kumwita kwamba ni fitna. Ana mafungu kama 18 hivi. La kwanza, Seif Sharifu huyu huyu kamfanyia fitna Idris Abdul Wakil. Huyu huyu kamfanyia fitna Aboud Jumbe. Seif huyu huyu kamfanyia fitna wanafunzi Pemba, akawazuia wasende shule kusoma. Wanafunzi wale wakapoteza mwelekeo, hawakuendelea tena katika elimu, wakati Seif Sharifu wanawe anawapeleka nje ya nchi. Seif huyu huyu kamfanyia fitna Muhunzi, mwakilishi wa Chambani kwetu nilikozaliwa, alimfanyia fitna ikawazuliwa uwakilishi. Seif Sharifu huyu huyu. Sio hilo tu, kamfanyia Hamadi Rashidi fitna. Hamadi Rashidi ndio aliyokifanya chama cha Kafu kama huru pamoja na Mloo, wakati Seif Sharifu anakunyia ndooni jela. Alipotolewa kwa msamaha na Dr. Salmini, akaenda akakuta chama cha Kafu kimeshaundwa, yeye ni mkaribishwaji mgeni tu, kama alivyokaribishwa Unguja kutoka Pemba. Seif akawa hapa anafanya fitna kuwatumia Wapemba jamaa zangu. Nitaieleza fitna anayowatumia Wapemba baada ya kukaribishwa Unguja. Sefu huyu huyu kamfanyia fitna Mapalala, mwenyekiti wa mwanzo wa chama cha Kafu. Sefu huyu huyu Harage kamfanyia Naila Jidawi fitna. Hazijesha fitna, ndugu Moyo hajaziona, katibu wa fitna, zione hizo uzizungumzie. Kamfanyia Fatuma Majimbi alokuwa kiongozi bunge wa Kafu chama cha upinzani, fitna za Sefu hizo. Kamfanyia katibu Hassan, orodha hiyo aliyoifanya fitna. Moyo hajatwambia sio CCM tumefanya fitna gani baada ya kupindua, na yeye tukampa uwaziri. Sasa kama tulifanya dhambi atuambie.
Huyu huyu kamfanyia Ramadhani Mzee, kamfanyia Ali Haji Pandu. Leo yuko nyumbani Ali Haji Pandu, hata kumpitia kumsalimu hendi. Fitna ya Seif Sharifu hiyo. Kama hiyo haitoshi, kamfanyia Abdalla Goseji aliokuwa mwenyekiti wa wilaya hii wa CUF. Fitna ya Seif Sharifu hiyo. Kamfanyia Maulidi Makame marehemu aliokuwa waziri wa afya, kaifanya Sefu hiyo fitna. Kama hiyo haitoshi, kamfanyia Saidi Miraji. Saidi Miraji ndio aliokuwa mwenyekiti wa Blue Guard, aliounda kikosi cha kufanya ujangili, kuchoma moto, kupiga watu, na mpaka leo wanaendelea mkatato ule ule wa kutia watu acid. Wanaotaka kutia watu acid ni mchakato wa Blue Guard wa CUF walioandaliwa na Seif Sharifu, anayajua hayo. Anafanya fitna, halafu akasema kwamba serikali na chama kishughulikie mambo haya. Wewe mwenyewe unajua waliofanya Uamsho hapa. Vurugu walioifanya Uamsho hapa si ndogo. Wakachoma maduka ya watu moto, wakaumiza vitu. Seif Sharifu hakusema kitu. Kiongozi wa fitna hajasema kitu. Bwana Nasoro Moyo, wewe ndo katibu wake, husemi? Hebu zungumza. Hii unaijua habari hii wewe? Unaielewa? Sasa hii fitna hii ni kubwa. Lakini vipi kawafanyia fitna wa Pemba? Anawahamisha Pemba kuwashawishi waje Unguja kuishi ili wapate kura za uraisi na ubunge viti. Wanaona Pemba havitoshi, waje wachukue viti Unguja, wakiunganisha watapata kuunda serikali yao peke yao. Hii serikali ya umoja wa kitaifa hii imekuja baada ya kina Sefu kushindwa mbinu zote. Wakafanya ujanja, wakamtumia rais mstaafu aliyeondoka. Na chapter yake, lakini leo siisemi. Na chapter yake siku ya mkutano wangu wa wilaya nitaizungumza, lakini leo naacha uporo. Lakini fitna hii alimtumia rais mstaafu. Chama cha Mapinduzi kilisema kura ya maoni ni baada ya uchaguzi. Ilikuwaje tukafanya kabla ya uchaguzi? Hii ni chapter ndogo nagusia, nitaizungumza siku ya mkutano wa hadhara wangu mie wa wilaya ya Mjini. Niache chanisi hapo kwanza. Sefu anawashajiisha Wapemba wakatae wavunje muungano. Kwanza huu muungano wa Pemba umewahusu nini? Kwa sababu mapinduzi yalifanywa Zanzibar, hayakufanywa Pemba. Baada ya mapinduzi hapa mie nipo raha leo. Mapinduzi yalipotokea nipo raha leo mie. Mapinduzi yamefanywa nipo raha leo mie. Mzee Karume analetwa, niko pale. Anaambiwa kamati ya 14, mimi niko pale. Mzee, tumemaliza kazi saa 9. Unda serikali, mie sisi tunaondoka. Mzee Karume akaunda serikali. Kwa hisani yake akamwita Hassan Nasoro Moyo, akamtia katika Baraza la Mapinduzi la pili, sio la kwanza. Baraza la Mapinduzi la pili ndio akaitwa Hassan Nasoro Moyo. Kwa nini ikaitwa Hassan Nasoro Moyo? Hassan Nasoro Moyo aliitwa na Karume Zanzibar, alikuwa chama cha wafanyakazi Miembeni, aunde umoja wa vijana kwa hapa. Mzee Karume na Fatuma Karume walipokuja Pemba tukawapokea. Mzee Karume akasema vijana, undeni umoja wa vijana. Mimi nikachaguliwa kuwa katibu wa vijana wa wilaya ya Chake Chake. Tukaunda mkoani, tukampeleka Haji Faki.
Omari Usi wa mkoani aliokuwa mwenyekiti wa mkoa alikufa kwa presha Dodoma yule. Katika akishakuwa mwenyekiti wa chama wa mkoa. Alikuwa ndio mwenyekiti wangu wa vijana mkoani. Tukaunganisha tukafanya mkutano Raha Leo. Tulipomaliza uchaguzi wa vijana, Moyo akaambiwa na mzee Karume, rudi Trade Union wewe. Alikushamuona huyu mtu kidogo punguani. Akamrudisha Trade Union. Tumeelewana? Alafu akamuingiza katika Baraza la Mapinduzi kwa sababu alisaidia kuunda umoja wa vijana. Ndio sababu iliyomuingiza Moyo juu ya kama Baraza la Mapinduzi, lakini hakuwa yeye katika kundi la waliopindua. Hii ndio historia ya Moyo. Sasa kakusanyika juzi pale, maskini roho yake kakaa juu ya watu anaowachukia Watanganyika, anaowachukia Waafrika, kaekwa katikati, anapewa kinyonyo, ananyonya, anakitumia, anaona kakubalika. Kama Moyo unakubalika, Sheikh Sharifu kapewa nafasi za baraza la mawaziri na baraza la kutunga sheria kapewa nafasi Sheikh Sharifu. Alibaki pale baraza la wawakilishi anaonyeshwa vidole tu kwamba yule Nasoro Moyo naye alikuwemo katika kamati ya kusuluhisha kuleta serikali ya mwafaka. Umepata nini? Moyo we, kuna siku yako. Lakini leo kwa sababu uwanja si wangu, kwa heshima na taadhima, naomba katibu wa mkoa nisite hapa. Kidumu Chama cha Mapinduzi!
CCM oye! Mheshimiwa mgeni rasmi, baada ya njia hii kutengenezwa, nina hakika watu walio wengi hapa wote wana hamu ya kukusikiliza wewe. Hivyo kwa heshima kubwa namuomba mwenyekiti wa CCM wa mkoa akukaribishe uzungumze rasmi na wananchi hawa. Mwenyekiti, tafadhali.
CCM oye! CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Mapinduzi! Maiki hata sijasema. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Mapinduzi! Muungano oye! Wa serikali ngapi? Mheshimiwa mgeni rasmi, leo tumekubaliana tuwe tunaungisha treni. Tukiungisha treni, wewe ukija unakuja kusema mambo yako, lakini sie tunaungisha treni. Sisi hapa mjini Seif Sharifu tunamwita Ibilisi kwa sababu Ibilisi alifukuzwa kunako pepo kwa ajili ya kuto kumsujudia Adam. Na Seif Sharifu tumemfukuza baada ya kuambiwa nenda Pemba kamsaidie mzee Idirisa ili afanikiwe. Yeye akenda, matokeo yake Akamgeuza jina mzee wa watu, badili ya Nombe akamwita Ng'ombe. Kwa hivyo bado, na inasemekana kwamba watu wawili wamelaaniwa na Mwenyezi Mungu, mal'un man amala amilu qaumu Luti. Wa pili, man amala man farqa baina waladihi wa auladihi. Kwa hivyo wa pili, yule mtu anawafarikisha baina ya mama na watoto wake. Kwa hivyo Seif Sharifu siye kesha tulainisha, lakini Seif Sharifu huyu huyu alitoa kazi kwa muamsho. Mungu anasemaje kwa muamsho? Watu wa kwanza, lakini wa pili wale ambao waliopewa elimu, elimu hiyo wakawa nayo, wakawasomesha wenzao, lakini wakawa hawasomeshi yale mambo yanotakiwa kunako dini ya Kiislamu. Siku hizi ukibaya sana utaambiwa alobaka mwalimu wa darasa. Kule Pemba mtu mmoja watoto wa kiume wawili kawaumiza, lakini ukiuliza utaambiwa nda katika wale thumun dukumun umuyun fahum la yarjiun. CCM oye! Hao ndo watu tuliokuwa nao, wanavaa vilemba vikubwa, kanzu zao haziko juu haziko chini, suruali zao kwa mjini tunazita don't touch. CCM oye! Hao ndo watu wenyewe. Mwenyezi Mungu anasema katika vitu viwili au watu wawili, kwanza mzinzi. Mzinzi lazima apigwe mawe mpaka afe. Mmewahi nyie kumwona hata siku moja mzinzi kapigwa mawe? Lakini wa pili, babu wa maasi, wale wapigaji pigaji wa sharabu. Lakini kila mtu sharabu hakuna adhabu, unaambiwa tu la taqrabu salatu wa antum suqar hata ta'lamu ma yakuluna. Sisi alfajiri tukesha tunapiga mswaki tunakula vitu, lakini wewe ukenda ukizini miaka 40 sala yako inakuwa tupu, na kafu ndo wengi hao. CCM oye! Mheshimiwa, na mengi na mengi yangu niliokuwa nayo, lakini na wewe una mengi. Tumekuandalia mkutano huu kwa ajili mlezi wetu wa mkoa wetu, na umechaguliwa maksudi, na sijui walikuwa wanajua kama wewe utakuja kucheza beki namba 6 half back, na mie mwenyewe nitakuwa beki namba 5 center half, ili kufanya kazi. Kazi iliyobakia, kama mliona tumenyamaza, Lakini kimya kingi kina mshindo mkubwa. Tutakwambieni bwana, Mtume alivyotoka Maka bwana kwenda Madina alikuwa akiwaheshimu watu wa Madina, lakini nyie mmetoka kule hamtuheshimu. Mmekuwa sasa hivi nyie ndo mwenye vifua vikubwa, nyie ndo wenye mali, nyinyi ndo mnaweza mkasema lolote kwenye nchi hii. Mimi nakumbuka Zanzibar ilikuwa kutoka Shangani mpaka Darajani, na huko walikuwa wakikaa kina Almusini, hizbu wakubwa wakubwa wakikaa huko. Mapinduzi, mzee Karume alikuwa akisema hii nchi ya Kiafrika na wenyewe wa Afrika. Leo mnaturudishia mambo sisi Wazanzibari, ili ndio njia yenu ya kupita ya guju. Tumeshakujueni, si hatutaki kusemewa na nyie. Na kwa nini nchi hii imepinduliwa na Afrika na alopinduliwa Mmanga Jamshidi? Kwa nini Wamanga wote ndo wamekuwa wao wanaumwa sana na nchi hii kuliko sisi wenyewe wa Afrika? Mnaumwa. Kesho kutwa miaka 50 tulikwambia, ukaambiwa Almusini marehemu wa Afrika wanataka kupindua, ukawaregezea pua, kwani hichi kikombe cha kahawa? Mmemaliza mbinu zote mpaka mmejidai sasa hivi mnataka serikali ya kitaifa, kumbe mpate kututia asidi zaidi. Hamna chochote. Serikali imekuja badili ya kuwa na amani na utulivu, hii serikali keshauliwa askari, barabara zishachomwa moto, watu washavunjwa, wengine washaumizwa kweli kweli. Ijumaa watu hapa walikuwa na hofu, badili ya Ijumaa kufua nguo yako ukawa safi, ukajitia tarabizuna manukato, ukaenda Ijumaa unakwenda na pens, kwa sababu unajua wakati wote inaweza ikazuka dhama. Tunashukuru serikali kwa kazi kubwa iliyofanya kuweka amani. Hivi sasa hivi tunatembea vifua mbele, tunavaa sare zetu na nyie vaeni kanzu zenu, lakini tunakwambia akaanguka ukasema, kumbe this is the way how to do. CCM oye!
Utatupa nafasi ya kubadilishana mawazo kuhusu masuala ya kisiasa na nyingine yameshangaza sana. NCCR Mageuzi, Chadema na CUF walikuja Zanzibar wakafanya mkutano, nadhani kama maiti. Lakini sisi wengine tunaofahamu tukasema haya mapenzi ya dharura yameanza lini? Wabunge tulipokutana kwa mara ya kwanza upinzani moja, inawezekanaje uwakilishi mkubwa wa watu 50? Wakasema dhulma gani hii? Chadema, CUF wakasema wanasiasa au kama navyosema si wakuamini kama virusi vya ukimwi, wakasema hatutashirikiana mama. Nikasema, nikawajibu sasa Chadema, nikawaambia kama hoja ya ukubwa ni ukubwa au wingi wa watu, basi mwenyekiti wa chama cha Chadema Mbowe tatu. Sasa kuna wakati Chadema wakatoa kauli wakasema tunawatuhumu chama cha CUF wanashirikiana. Kuna chama kimoja Uingereza kinaitwa chama cha Kiribelali. Mnajua mtindo wao, wanasema kaumuluti. Sasa Waliposema vile wakasema, hawa wanatuambia hivyo kaumuluti, hatushirikiani nao. Mara ya tatu. Sasa tukasema mara ya tatu hivyo mwanamme anachezewa hivi sharubu. Lakini ikanikumbusha pale Dar es Salaam pale kuna simba ananyweshwa chai. Sasa nikasema labda ndo simba ananyweshwa chai. Sasa juzi wakati wa kupitilisha mabadiliko ya katiba tukawaona sasa wameshikana mikono wale waliosema mara tatu washirika. Sasa sisi tunaotoka Zanzibar wengine na kina Mheshimiwa Chumbo tukasema mtu kaumia, sijui anapelekwa wapi. Tukaja tukakuta wamefika kibanda maiti ati wanatetea Zanzibar, tukasema subhanallah. Sasa lakini sasa sisi wengine, mimi nikasema nawasamehe. Kwa nini nawasamehe? Kwa sababu iko aya ya Qur'ani tukufu inasema hivi: Bismillahir Rahmanir Rahim, ya ayyuhalladhina amanu lima taquluna ma la tafalun. Hebu nyinyi mlioamini, kwa nini mnatenda mnasema msioyatenda? Nikaona tu ndio kaumu kasema tunawasamehe, tunaendelea na mambo yao. Kwa hiyo hawa ndio ya aina ya viongozi wa kisiasa tunaofanya nao kazi. Jambo la pili ambalo nalo linanishangaza sana, ndugu zangu, itakapofika Januari mwaka ujao, Zanzibar itakuwa inatimiza miaka 50 ya mapinduzi ya Zanzibar. Na kwa bahati nzuri, waasisi wa mapinduzi haya ni wazee wetu akina Mzee Karume. Lakini katika miaka ya hivi karibuni tumewasikia watu mchana kweupe wanasema ati mapinduzi yamepitwa na wakati na hata jina la serikali ya mapinduzi ya Zanzibar lifutwe, limepitwa na wakati, linatisha watu. Sasa mimi nikasema, ndugu zangu wanachama, wasitufanyie ubazazi, maana tukilikubali hili hata jina la chama chetu hawalipendi. Maana viongozi wakati mwingine tunaambiwa lugha, na kwa bahati mbaya sana baadhi yetu tunakuwa wepesi sana wa kusikiliza lugha za hadaa, ubazazi, uongo. Sasa wakati tukikaribia kusherekea hiyo miaka 50, naomba viongozi wa CCM, naomba wanachama na wapenda amani, tujiulize masuala yafuatayo. La kwanza, Mzee Karume aligawa ardhi eka 3 3 kwa wanyonge ili wajiendeleze. Mimi nauliza kwa upe, je, ardhi hizi zipo? Na kama hazipo zimekwenda wapi? Haya ndio majibu ambayo wananchi wanayategemea kutoka kwetu wanachama na viongozi wa Chama cha Mapinduzi. Tusipotoa majibu tutapoteza uhalali wa kuongoza siku moja. La pili, Mzee Karume alifanya elimu bure, alitangaza elimu bure Septemba 23 mwaka 72. Mimi nauliza leo, je, bado elimu ni bure kama alivyoiacha marehemu Karume? Kama hapana, tujiulize mimi na nyinyi, kwa nini imekuwa hivyo? Tusipopata majibu tutapoteza uhalali. La tatu, afya bora. Je, afya ni bora kuliko alivyoziacha marehemu Karume? Kama hapana, kwa nini? Haya ndiyo masuala ya watu wenye hekima na busara wayapatie majibu. La nne, Kuondosha ubaguzi, kuleta umoja. Je, Wazanzibari leo ni wamoja? Hivyo Wazanzibari hawa ndio aliyowaacha marehemu Karume? Kwa nini imekuwa hivyo? Halafu ati tunaambiwa mtu anakaa kwenye jukwaa, watu wanamwagiwa tindikali, watu wanakatwa mapanga, watu wanapigwa risasi, hatukemei. Halafu tunasema Zanzibar naipenda, Zanzibar na... Huwezi kuipenda nchi kama hatusimamii haki. Hawa wanaomwagiwa tindikali ni Wazanzibari wenzetu, wanaopigwa risasi ni wenzetu, na ni watu pengine ni watu wa itikadi moja. Ati tunaambiwa mapinduzi. Hivyo kweli mapinduzi yamepitwa na wakati au tumepitwa na wakati sisi? Hivyo wanachama na viongozi mnataka mtuaminishe kwamba mzee Karume hakuwa na akili kuliko sisi? Ndio tuna akili kuliko mzee Karume? Swala la muungano, muungano ni hivyo hivyo. Muungano unatiwa mkiki, hautakiwi, unabughudhiwa. Lakini mimi kwa hili viongozi mtanisamehe sana, maana mimi ndivyo nilivyokuwa muwazi. Hili mimi nadhani tatizo haliko kwa CUF, liko kwa CCM. Kwa nini? Kwa sababu viongozi wapinzani wanasimama wanasema muungano hauna maana, na sisi tunanyamaza kimya, muungano hauna maana. Wanasema mtemewa mate na wengi huroa. Kila siku muungano hauna maana. Hata kamba papo kwa papo kamba hukatajiwe, pamoja na kwamba kamba haina makali kama kisu. Sasa tumekaa tunatizama, tunangoja ushahidi kamili. Mimi nauliza hivi, inawezekana sana muungano hauna maana, sawa, lakini muungano haukusaidia Zanzibar katika kuleta utulivu na usalama, hata hilo halina maana. Na kama lina maana, kwa nini wana CCM na sisi viongozi hatusemi? Mbona tunanyamaza? Halafu tunawalaumu wale wale, tunataka wasemeje? Msipokuwa makini viongozi na wanachama, siku moja mapinduzi yatafutika, muungano utafutika. Na kwa bahati mbaya wakupata aibu ni sisi, kwa sababu mapinduzi kayafanya Karume. Itawezekana tusipokuwa makini. CCM oye! Sasa mapinduzi yameasisiwa na marehemu Mzee Karume. Mzee Karume ni kiongozi wetu, ni mzee wetu. Muungano umeasisiwa na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na Mzee Karume. Hawa ni viongozi wetu na wazee wetu. Sasa hebu niambieni, muungano ukifa, mapinduzi yakifutika, hivyo nani atalaumiwa na kupata hasara kama si wana CCM? Jambo la tatu ambalo linanishangaza sana, kwa kipindi hivi tumekuwa kwenye utaratibu wa kukusanya maoni ya katiba ili tuweze kuwa na katiba mpya itakayotuchukua katika kipindi cha miaka 50 ijayo. Jambo la kushangaza tunayasikia yafuatayo. Wako wanasema wanataka muungano wa mkataba. Nsikilizeni tu. Wako wanasema wanataka Zanzibar huru.
Na la tatu wanasema wako wanataka serikali yenye mfumo wa serikali tatu, na wapo wanataka serikali mbili, wakiwa wengi wetu. Sasa yale makundi matatu ya mwanzo, mkataba, serikali tatu na huru. Jambo la kushangaza, hawa wote ni watu wenye itikadi na chama kimoja. Inawezekanaje watu wa chama kimoja mkawa na misimamo tofauti? Sasa mimi nawaambia jambo hili halikutokea kwa bahati mbaya, limepangwa kwa akili. Na yale makosa ambayo viongozi wa CCM tunayafanya, chama cha CUF wanamjua kila kiongozi wa CCM na bei yake. Wakikuona mpenzi wa serikali tatu wanakwambia tunataka serikali tatu zileteleta maendeleo. Wakimuona mwana CCM anapenda Zanzibar iwe huru, iweko Umoja wa Mataifa, iwe na kiti, wanakwambia Zanzibar huru, fedha ziwe zetu, tutaenda. Nitaeleza baadaye hizo fedha zinatoka wapi. Na wakiona wewe unapenda mkataba, basi wanakwambia mkataba. Hii ngoma hii tunachezewa sisi ile. Kwa nini? Wakati wa kupiga kura za maoni watugawe makundi matatu, na wakitugawa, maana ukitaka uwatawale uwagawe. Sasa hayo nyie moja, lakini wao msimamo wao ule ule mmoja na katu hautabadilika. Sasa nitawaeleza athari zake. Serikali ya mkataba hii wanayosema muungano wa mkataba ni nini? Nimejaribu kupekua vitabu, kusoma sana, nasoma sana vitabu, sijaona pahali, isipokuwa siku moja tulipokuwa kwenye mjadala wa kukusanya maoni Baraza la Wawakilishi, Jussa aliulizwa na mwenyekiti wa tume mzee Warioba, serikali ya mkataba manake nini? Akasema serikali ya mkataba ni kama vile ilivyo Umoja wa Nchi za Ulaya na Jumuiya ya Afrika Mashariki. Nikasema ya Allah, sijui kama anachokisema anakijua, kwa sababu Jumuiya ya Afrika Mashariki hivi sasa inakwenda kwenye mjadala, na ilikuwa mwezi wa Novemba mwaka jana waende kwenye sarafu moja, na litazungumzwa tena Novemba mwaka huu, Mwenyezi Mungu akipenda. Ulaya, Jumuiya ya Ulaya wanatumia sarafu moja inaitwa Euro. Sasa mimi nikauliza, hili ndio nalolizungumzia, lakini la pili ambao ni hoja ya maana tuwaulize, sasa tunafikaje huko? Hiyo serikali ya mkataba mnaiundaje? Maana sasa tuko kwenye muungano. Ukiwaambia mnaanza kuvunja muungano, wanashtuka, nasema hapana. Sasa wanamdanganya nani? Na hiyo ndio maana yake. Ni kama ilivyo kwenye ndoa, mnasema kwanza mtoke kwenye ndoa, mtengane, mgawane mali, mgawane watoto, halafu ndiyo mkae mzungumze kuhusu kurudiana. Sasa ni hoja ya kiwenda azimu kweli. Jambo la pili, serikali tatu. Serikali tatu wanasema ndiyo njia pekee ya mwarobaini ya kuondosha matatizo ya muungano. Mimi nikawa ninajiuliza, kawaambia nani kama huu ndio mwarobaini? Kwani iliwahi hiyo serikali tatu kuwepo wakati mmoja? Maana watu wenye akili wanajifunza kutokana na matokeo ya nyuma, ama wamefanya wao au ndugu zao au jamaa zao. Hatujawahi kuwa na serikali tatu, tutajuaje? Lakini nataka niwaambie hivi, watu wenye busara wanasema unapotaka kuangalia kina cha maji, basi kama una busara huchukui miguu yako miwili yote ukaitia kwenye kina cha maji, unaweka mmoja. Sasa uamuzi tunasema serikali tatu ndio mimi nasema katika serikali za wanadamu hakuna mfumo wowote ambao wenye majibu. Kila mfumo utakuwa na matatizo yake. Sasa ni kweli nitasema baadaye muungano huu, mfumo wa serikali mbili nao una kasoro, nitazitaja na mimi nina mawazo gani kuhusiana na jambo hilo. La tatu ambalo CUF wanalizungumza, Zanzibar huru. Zanzibar huru maana yake nini? Zanzibar huru maana yake mnatoka kwenye muungano. Sasa mimi nina masuala matatu ambayo hata wao nikiwauliza nao hawana majibu, na nyinyi watani zenu mkikutana nao waulizeni. Nauliza hivi, Tukivunja muungano tukiwa na Zanzibar huru, wanasema tuwe na fedha zetu, tuwe na jeshi letu, wanasema tuwe na kiti chetu Umoja wa Mataifa na tuwe na mabalozi wetu. Mimi nauliza hivi, hizo sarafu katika hali ya uchumi wa Zanzibar, hizo fedha za kwenda kuchapishia hizo noti za fedha za Zanzibar tumeshazitafuta, ziko wapi? Hayo ndio majibu ya kuambiwa. Tusiambiwe tu ati kutakuwa na neema kama peponi, ni uongo mzandiki. La pili, kuhusiana na usalama, na nahopa wanachama muwe makini sana na suala la ulinzi na usalama. Ati wataunda jeshi. Juzi hapa hata miezi 6 haifiki, Uamsho Zanzibar waliwatimba kweli, kikundi ambacho watu 200 hawazidi. Leo mkivunja muungano, jeshi likaondoka, bahari yote iko wazi, si watakuja Uamsho 204 hapa? Mtawaweza kweli? Si tunadanganyana tu, watu wazima kweupe, wanaume tuna ndevu, basi tunadanganyana hadharani. Mabalozi hivyo jamani, serikali ya Jamhuri ya Muungano ina balozi ambazo hazizidi 30 duniani. Kwa nini? Uwezo mdogo. Zanzibar na hali ya uchumi huu, mtafungua, si mtafungua ofisi za kinani tu, pengine ofisi moja mahali kumoja Uingereza tutakuwa na uwezo. Sasa mimi nasema haya ni masuala halali, tuwaulize, tupatiwe majibu, tusiambiwe tu maneno ya mkato mkato. Lakini ukiwaambia hivi, hati wanasema mimi na kakaangu Salmini Awadhi sisi tumekunywa maji ya bendera. Sasa mimi nauliza wao wamekunywa maji ya nini? Wanasema ati hawa kina Nahodha na Salmini hawa bwana huwawezi kwa CCM. Kwao CCM ni kama msahafu, na mimi nauliza na wao na kafu ni kama nini? Sasa sisi tuache misimamo ya chama chetu, wao watekeleze misimamo ya chama chao na sisi tufa. Mimi nasema hata kama mwana CCM takuwa peke yangu, sifuati misimamo yao, kwa sababu watawachezea hao wao tu, sio mimi. Yani kama wamekwenda shule na mimi wazee wangu na serikali ya mapinduzi ya Zanzibar ilinipeleka shule. Tena mimi nimebahatika kweli, nimesomeshwa bure mpaka chuo kikuu. Maana baba yangu nahodha mvuvi angeweza wapi kunilipa? Tena serikali ya mapinduzi, mtu anayeilani serikali ya mapinduzi ni jahili kweli kweli. Hivyo sisi nahodha tungesoma wapi? Sasa kama wamekwenda shule na sisi wengine tumekwenda shule hizo hizo, tutabanana hapa hapa, hawezi kutuambia uongo sisi. Ati wengine wanasema pengine maana nitawataja majina watu ambao wako hapa, maana vizuri utaje majina. Wanasema mimi na Mheshimiwa Salmini tuna misimamo mikali kweli kwa sababu tunatoka Makunduchi. Sasa nadhani ni sifa hiyo. Yaani mimi nasema ni sifa. Watu wa kule sisi tumeskozaliwa kama rangi ni kijani hatusemi buluu. Hatujui. Wazee wetu hakutusomesha hivyo. Kama kijani unasema kijani, kama nyekundu unasema nyekundu. Na ngoja nikwambie sifa nyingine tulionayo. Sisi kama mtu anakuomba jambo hatutafuni kucha, tunasema hapana. Hatusemi, hatutafuni kucha, tunasema hapana. Sasa kwa bahati mbaya sana wako ambao hawatupendi lakini mimi nasema potelea mbali, ndivyo tulivyo. Sasa Ndugu zangu, sasa nazungumza huu mfumo wa serikali mbili ambao sisi CCM tunauamini. Mimi nauliza hivi, je, tunadhani na huu hauna kasoro? Hapana, kasoro zipo. Kasoro gani? Mimi wakati wa kukusanya maoni, na nitaendelea kulisimamia hilo mpaka wakati wa bunge la katiba ambalo tutakutana wawakilishi na wabunge, na wala wana kawaida ya kusomea watu. Mimi labda wakanunue lile vuvuzela la Afrika Kusini, wala siogopi kuzomewa. Kama wenzangu mnaogopa kuzomewa, mimi nashukuru nimekaa serikalini miaka 10, kama kuzomewa tayari. Naona kama sasa tena wananichuchia tu, waendelee tu kuzomea. Kuna mwanafalsafa mmoja aliwahi kusema maneno haya, akisema watu wenye akili wakisema jambo, watu wasiokuwa na busara wanawadharau, wanawakebehi, lakini mwisho wanashinda na ukweli unajitokeza. Kuna mambo mengi sitayasema leo, niliwahi kuyasema, leo yanatokea na wenye akili wanayajua, wala sina haja ya kuyasema. Sasa ndugu zangu, hiyo sasa nitarudi sasa, matatizo gani na mambo gani napendekeza yarekebishwe kwenye mfumo wa serikali mbili tulionao? La kwanza, napendekeza turudi kwenye utaratibu wa zamani. Rais wa Zanzibar anakuwa makamu wa kwanza wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na wanaokumbuka vizuri, kulikuwa na makamu wa rais wawili, wa kwanza na wa pili. Kwa hiyo rais akitoka bara, rais wa Zanzibar awe makamu wa kwanza wa rais na makamu wa pili atoke bara. Rais akitoka Zanzibar, makamu wa kwanza atoke bara, makamu wa pili awe huyu rais wa Zanzibar. La kwanza. La pili, muungano huu wa serikali mbili umekuwa na matatizo ya muda mrefu kwa sababu hatukuandaa kamati au tume maalum iliyowekwa kikatiba. Mara nyingi tunakutana, mimi nilikuwa mwenyekiti mwenza kwa muda mrefu, lakini kwenye katiba haipo. Sasa hivi hata mkiangalia katiba ya sasa inapendekeza hivyo, tuwe na tume iweko kikatiba, inashughulikia kero za muungano na zinawekewa muda. Baada ya miezi 6 lazima kero zimalizike, zipatiliwe majibu. Mimi nafikiri tutafika mbali. La tatu, Zanzibar iwe na mamlaka kamili ya kujiunga na jumuiya za kimataifa zenye maslahi ya kiuchumi kama OIC. Mimi sioni kama kuna ubaya. La nne, Zanzibar iwe na uwezo wa kukopa mahali popote duniani, almuradi tu itakuwa na uwezo wa kulipa. La nne. La tano, kwenye watendaji wakuu wa serikali ya muungano tuwe na uwiano wa karibu. Kama 60% inatoka bara, basi angalau 40% ya watendaji wakuu itoke Zanzibar. Hiyo ndio misingi ya haki tunayoipigania. Na la mwisho, kuwe na utaratibu wa kugawana mapato. Mimi nakumbuka kuna wakati kulikuwa na ripoti ambayo ilikwenda Baraza la Wawakilishi pale. Wengi tuna maoni kwamba Zanzibar angalau ipate kati ya 15% na 20%. Mimi nina hakika ndugu zangu wana CCM, mambo haya 6 yakifanyiwa kazi, matatizo ya muungano hayatamalizika kama ilivyo tu hulka ya mwanadamu, lakini nina hakika angalau kwa 80% mpaka 90% yatapungua sana. Sasa nije la mwisho, ndugu viongozi, mimi siamini sana kama tatizo la Zanzibar hasa ni mfumo wa muungano. Mimi siamini. Kwa nini? Marehemu Mzee Karume alitumia mfumo huu huu, kaleta maendeleo kwa miaka 8 tu. Hakuna kiongozi yoyote wa Zanzibar aliyeweza.
Tatizo letu ni kujiamini tu. Sasa kama viongozi wetu hatutaki kujiamini, tutafute wanaojiamini. Ni basi, ni hilo tu. Watu ambao watatetea maslahi ya Zanzibar bila ya woga. Maana nilisema hapa, mchana mtu anakwambia jengine, usiku anasema jingine. Na nitatoa mfano. Mzee, bora nisitaje majina. Mwaka 84 kuna rais mmoja wa Zanzibar alisema anapendelea mfumo wa serikali tatu. Hawa wanaotaka serikali tatu leo walimsakama wakamfitini. Sasa wakati 84 dhambi, leo 2013 ni haki. Hawa hawa sitawataja majina, mtawajua tu kwa ishara. Kuna idara za serikali walizichukua wakaziongeza kwenye muungano, walifanya wao, lakini leo wanasema ati masuala ya muungano yanaingizwa kinyemela, wakati walipofanya wao ni haki, wanaofanya wengine dhambi. Hivyo ni haki kweli hii? Tatizo la pili la Zanzibar, Wazanzibari tuna hulka moja sana ambayo mimi siipendi. Wazanzibari hawapendi ukweli. Ukitaka ujenge uadui Zanzibar, sema ukweli. Na kuna mzee mwangu nilipoingia kwenye siasa alinambia hivi, alinambia kuwa makini sana na kazi hiyo unayoingia, hasa kwa mazingira ya Zanzibar yalivyo. Ukitaka kudumu sana kwenye siasa Zanzibar, buluu sema kijani, kijani sema nyekundu, utadumu kwe. Lakini ukiwa kama nahodha utasakamwa. Sasa kwa utaratibu huu hatuwezi kufika mbali, hatusimamii kweli. Jambo la tatu, wana CCM, sikilizeni vizuri. Jambo la tatu, hatusimamii vizuri rasilimali alizotujalia Mwenyezi Mungu. Nitawapa takwimu. Wajumbe wa Baraza la Wawakilishi wametengeneza buku kubwa hivi la ripoti. Shirika la umeme zimepotea bilioni 20. Hakuna anayeulizwa, hakuna anayeitwa, wala pesa hizi hazikuibiwa na muungano. Uwanja wa ndege, sikilizeni, uwanja wa ndege zimepotea karibu bilioni 40 kwa ripoti ya baraza, si maneno yangu. Hivyo hawa watetezi wa Zanzibar wanayoyaona haya wako wapi? Lakini inanikumbusha ile ya ayyuhalladhina amanu lima taquluna ma la tafalun. Leo fedha hizi milioni 40, bilioni na bilioni 20, bilioni 60. Hivyo kuna mtoto Zanzibar angekaa chini. Haya ndiyo masuala ya watu wenye maarifa wanaopenda nchi yao wazungumze. Hivyo pale Mnazi Mmoja kuna mtu angekosa dawa. Hivyo kwa pesa hizi isingewezekana kuweka taa kwenye ule uwanja wa ndege wa Pemba ili tukautengeneza vizuri, wakapata nafasi ya kutukana vizuri. Sekta ya utalii, nisikilizeni. Sekta ya utalii, sekta ya utalii, wataalamu wanatuambia kwenye kodi zile za mahoteli tunaibiwa kweli, na hakuna asiyejua hivyo. Sisi wajumbe wa Baraza la Wawakilishi tunaelewa. Sasa mimi nauliza, mimi watu wakisema Zanzibar ni maskini nakataa. Wallahi, wallahi Zanzibar si maskini. Tuna matatizo mengine tu. Na hiyo ndio kazi yetu, tutafute matatizo yetu, tusitafute visingizio. La nne, wakati nilipokuwa serikalini Wajumbe wa baraza la wakilishi walitubana sana hawa kina Mheshimiwa Salmini, wanasema mafuta yatolewe kwenye muungano. Sasa inaelekea mafuta tayari yanatolewa. Sasa wale waliokuwa watetezi wamenyamaza kimya. Nikasema hapa pana mchezo mbaya hapa, wanataka tusahau wachache wale. Nasikia viunga vinaanza watu kugawana kwenye maeneo. Sasa mimi nafikiri sisi kama viongozi, kwa nini hatuulizi wamesomeshwa vijana wengapi kwenye taaluma ya mafuta, ili wakati ukifika tuweze kuchimba vizuri? Hayo ndiyo masuala ya kujiuliza, si kutukanana. Kwa nini hatuzungumzi mambo ya maana? Kama tunaipenda Zanzibar, kwa nini tunafanya hilba? Tunafanya mambo kwenye uvungu. Mimi nasema utaratibu huu. Niliwahi kusema pale nyuma kwamba ukitaka usipendwe useme ukweli, lakini mimi nakishukuru sana Chama cha Mapinduzi kwa kunilea hivi. Nashukuru huu ni mwaka wa 12. Na imani na ahadi ya Chama cha Mapinduzi mnajua inasemaje? Inasema hivi: nitasema kweli daima, fitina kwangu mwiko.
Tuambie kule wakalewa yeye, ugomvi kauzisha yeye, kijijini nimtoe mie, kulishani.
Sisi hatuwezi, kama ningekuwa na uwezo ningetamani sana Chama cha Mapinduzi kwa zaidi ya miaka 100 ijayo tuendelee kuongoza, lakini sina uwezo huo. Lakini kwa kuwa sina uwezo huo, ndio maana jamani viongozi, natuambieni hala hala mti na macho, tujenge chama. Tusipojenga chama tutapoteza heshima mbele ya jamii. Mimi nikitembea humu Zanzibar, wananchi ni wanyonge kweli. Wananchi wanataka maendeleo. Halafu sisi viongozi, mimi kwa mfano, mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, miaka 10 na gari nzuri ya serikali, chakula nalipiwa na serikali. Sasa hivi namshukuru Mwenyezi Mungu.